Matumaini ya Young Africans kuendeleza ama kuendelea na mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara yamezidi kudidimia mara baada ya kukubali kulazimishwa sare goli 1-1 na Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Ushirika Moshi Kilimanjaro. Matokeo hayo yameifanya Young Africans kufikisha pointi 40 mara baada ya michezo 21 na kuachwa na Simba kwa tofauti ya alama takriban sasa 16, ambako Simba amepata ushindi wa goli 1-0. Young Africans ilikuwa ya kwanza kupata bao lililofungwa na Tarek Saif katika dakika ya 40 kabla ya wenyeji Polisi Tanzania kusawazisha kupitia kwa Sistus Sabilo katika dakika ya 71 na kuzifanya timu hizo kugawana pointi 1-1 kwa mara nyingine tena. Katika mzunguko wa kwanza ligawana hivyo hivyo tena. Katika mchezo huo wa mwamuzi msaidizi aliinyima Polisi Tanzania bao mara baada ya Mateo Anton kufunga kwa kichwa katika dakika 65, lakini mwamuzi alikataa kidai mfungaji alimsukuma beki wa Young Africans Jafari Mohamed, lakini picha ya video ya marudio zinaonyesha kuwa mfungaji hakumsukuma beki huyo na goli lilikuwa ni goli halali. Pamoja na bao la Polisi Tanzania kukataliwa mwamuzi, lakini kipa wa Young Africans Faruk Shikalo alionekana akigombana na mabeki wake kutokana na uzembe uliozaa bao hilo ambalo liweza kupatikana. Young Africans ilitawala zaidi kipindi cha kwanza kwa kutawala pia eneo la kiungo wakiwa na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima alirejea kikosini mara baada ya kupona malaria iliyomfanya kukosa benchi ama mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prison. Niyonzima alishiriki vizuri sana na Balama Mapinduzi pamoja na nahodha Papiga hapa Mashishimbi, ambako wamefanya Young Africans kucheza kwa utulivu zaidi tofauti na mchezo uliopita. Ubora wa viungo wa Young Africans ulimpa wakati mgumu sana kiungo wa Polisi Tanzania Baraka Majogoro kutoa pasi ya mwisho kwa washambuliaji wake Mateo Anton pamoja na Marcel Kaheza. Ubora wa safu ya kiungo Young Africans iliweza kuwarahisishia pia Nchimbi na Morrison kufanya kazi kubwa ya kumlisha mipira mshambuliaji wa mwisho Tarek Saif ambaye alifanikiwa kuitandika bao la kuongoza timu hiyo dakika 40 baada ya krosi ile aliyoichonga Nchimbi kupanguliwa na kipa wa kumkuta Morrison ambaye alitoa pasi nzuri sana kwa mfungaji huyo aliyekwamisha mpira nyavuni kwa kichwa. Polisi ilibadilika kipindi cha pili na kuanza kuisakama lango la Young Africans na kufanikiwa kupata bao la kusawazisha na kuwapa pointi iliyoweka vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Young Africans kabla ya mchezo kuanza, kocha mkuu Young Africans Lucky Eymael alisema kuwa sababu ya wao kushindwa kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuwa ni mazingira machafu ya vyumba hivyo. Young Africans walionekana wakiwa nje ya vyumba wakiwa na viti vya kukaa ili kuweza kujiweka sawa tayari kwa mchezo, sababu ikiwa ni kama ilivyoelezwa kuwa na kocha wao. Na kocha Lucky aliongeza kuwa wao walijiandaa vyema kwa ajili ya mchezo, lakini hakupendezwa na mazingira ya uwanja ambayo sio rafiki kwa mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Vikosi ambavyo vilianza kwa pande zote mbili, kwa pande ya Young Africans ilianza Faruk Shikalo, Juma Abdul, Jafari Mohamed, Kevin Patrick Yondani, Cotton Lamine Moro, Papy Kabamba Shishi Mbiditra Nchimbi Duma, Haruna Kizima na Fadhili Nionzi, Matari Kisaif Kiakala, Balama Mapinduzi Kipenseli na Bernard Morrison mpanda mipira. Lakini Polisi Tanzania walianza na Mohamed Yusuf, William Lucian, Yasin Mustafa, Idi Mobi, Mohamed Kasim, Pato Ngonyani, Jimmy Shoji, Baraka Majogoro, Mateo Anton, Marcel Kaheza na Sixtus Sabilo ndio ambao walianza. Sixtus Sabilo akiwa kwenye kiwango kizuri, kadiri ambavyo alitaka alicheza, kadiri ambavyo aliweza alisogea, kadiri ambavyo alitaka alifanya alichokiweza katika mchezo huo, ambako upande mwingine Simba Sports Club bao pekee la penalti la Meddie Kagere limetosha kuipa ushindi mwembamba bao 1-0 dhidi ya Kagera Sukari kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kagere alifunga bao lake la 13 msimu huu katika dakika 60 na penalti baada ya nahodha John Raphael Bocco kuangushwa kwenye eneo la hatari. Kipa wa Kagera Sukari Benedict Tinoko, na ushindi huo unaifanya Simba kupaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na alama 59 mara baada ya kucheza mechi 23, ikifuatiwa na Azam yenye alama 44 na Namungo na Young Africans zinafuatiwa zikiwa na alama 40. Katika mchezo huo Simba ilitawala tangu mwanzo na mashambulizi ama washambuliaji wake Kagere pamoja na Bocco walishindwa kutumia nafasi nyingi walizozipata kutokana na umakini wa kipa wa Kagere anazungumzia Tinoko pamoja na safu yake ya ulinzi. Lakini katika kipindi cha kwanza safu ya ulinzi ya Kagera Sukari walikuwa na kazi ya ziada ya kupambana na washambuliaji wa Simba John Raphael Bocco pamoja na Kagere waliocheza kwa maelewano kwa kufika mara kwa mara langoni mwao. Lakini nahodha wa Kagera Sukari Juma Nyoso alicheza kwa umakini na wenzake Eriki Kiaruz ambako alihakikisha kwamba nyavu zao haziguswi, lakini dakika 60 nyavu zao ziliguswa na Meddie Kagere aliyepiga penalti iliyokwenda moja kwa moja wavuni mara baada ya mshambuliaji mwenzake John Raphael Bocco kufanyiwa madhambi na kipa Tinoko ndani ya box yani 18. Simba iliwalazimu pia kutumia mbinu mbadala kuhakikisha kwamba wanapenya safu ya ulinzi ya Kagera na walianza kupiga mashuti ya nje ya 18. Dakika 13 Kagera alikosa bao na shuti lake kuokolewa na kipa wa Kagera Sukari Tinoko na kuwa kona isiyokuwa na faida kutokana na Simba kuonyesha kuhitaji goli mapema. Kipa wa Kagera Sukari Tinoko dakika 31 alionyesha kadi ya njano mara baada ya kuonekana kuchelewesha muda kutokana na kuomba kwenda kufanya vizuri ama kuzifunga vizuri gloves zake kwenye benchi la ufundi, lakini alipofika alionyesha kuwa na mambo mengi zaidi ya kile alichoomba kwenda kukifanya. Dakika 45 Simba ilikosa bao kupitia kwa Clatous Chama kupokea pasi wa beki Shomari Kapombe huku kipa akiwa chini, lakini wakati akipiga mpira huo beki wa Kagera Sukari Ricky Aruzi aliokoa haraka mpira huo. Lakini dakika 47 beki wa Kagera Sukari Ricky Kiaruzi alipewa kadi ya njano baada ya kumfanyia madhambi John Raphael Bocco nje ya 18 na kwa fauli ambayo ilikuwa haina faida pia. Lakini Kagera Sukari walionyesha kuhitaji goli kupitia kipindi cha pili baada ya kumtoa Kevin Sabato dakika 52 na kuingia kwa Awesu Awesu kwenda kuweka nguvu kwenye eneo la kiungo, na Soro Kapama akacheza sambamba na Yusufu Mhilu katika eneo la ushambuliaji. Mabadiliko hayo yalionyesha kuwa kuongeza nguvu Kagera Sukari, wachezaji wake walikuwa wanacheza kwa maelewano, walikuwa wanashindwa kupenya safu ya ulinzi ya Simba. Dakika 59 Simba ilicheza mpira wa kushambulia kwa kushtukiza ambao Kagere na Luis Miquissone waligongeana pasi za haraka kwenda kwa Bocco ambaye alikatiza katikati ya mabeki na kuingia ndani ya box na kufanya madhambi na kipa Tinoko pia kwa mpira wa penalti. Penalti hiyo ilipigwa na Kagere na kutenga moja kwa moja wavuni na kufanya Simba wapate goli la kuongoza huku akifikisha goli la 13 msimu huu. Kagera walifanya mabadiliko mengine dakika 68 ya kumtoa Yusufu Mhilu na kuingia Ali Shomari, huku nafasi zikichukuliwa na Mwita Gereza pamoja na Peter Mwalyanzi dakika 80. Simba walimtoa Miquissone na kuingia Hassan Dilunga dakika 84, walimtoa Bocco na kuingia Sharaf Eldin Shaiboub. Licha ya kuwa nyuma kwa goli moja, Kagera walikuwa onyesha kukata tamaa, bali walikuwa wanapambana kusaka bao la kusawazisha, lakini kitu ambacho pia mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika, Kagera 0 Simba Sports Club wakiwa ndo waliokuwa wanaongoza kwa bao 1-0 lililofungwa na Meddie Kagere ambako alifanya kazi kubwa sana kwenye mchezo huo. Pia alipambana licha ya penalti aliyopiga, lakini alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, heavyweight ambalo aliweza kuonyesha katika pambano hilo umuhimu na zuri ambalo kwa kiasi kikubwa ni kwamba aliweza kuitendea haki nafasi hiyo ambako ilikuwa ni bao zuri la penalti ambalo alipiga, ikiwa ni haki bin haki iliyochezwa. Na tukiangalia moja kati pia ya vitu ambavyo huenda vilistahili kuweza kuwemo katika pambano hilo ni kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi, lakini Young Africans ni kama sasa imejitoa kwenye resi ama mbio za kuwania ubingwa, ikiwa ni mara baada ya kutoa sare dhidi yao na Polisi Tanzania, ikiwa ni sare ya pili mfululizo wakikubali mbele ya Polisi Tanzania ambao walisimama vizuri sana kunako uwanja wa nyumbani wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro Moshi, ambako waliweza kuwasimamia vizuri sana Young Africans, na mpaka mchezo unamalizika Young Africans wamekubali kile walichokipata na kile ambacho walifanikiwa kukipata. Lakini pia kulikuwepo na vitu vya kujifunza sana kwenye mapambano haya mawili. Nazungumzia upande wa Kagera Sukari na Simba, lakini upande pia wa Young Africans na Polisi Tanzania. Upande wa Young Africans, mwamuzi line 1 alikuwa wrong kwenye kufanya maamuzi ya kukataa goli la Mateo ambaye alifunga bao halali la kuruka kichwa vizuri kabisa, goli zuri ambalo baada ya hapo mwamuzi wa katikati alishakubali, lakini pia line 1 akakataa goli lile na kusimama eneo moja kwa kuashiria kwamba hakuwa anakubaliana na kumsababisha mwamuzi wa katikati kubadilisha maamuzi aliyokuwa ameyafanya awali kuendana na kile ambacho alikiamua katika pambano hilo muhimu na zuri kwa upande wa wekundu wa Msimba, kwa upande wa Polisi Tanzania ambao walikuwa tayari wameshakwisha kuangamiza Young Africans. Lakini dakika chache baadaye Polisi Tanzania waliweza tena kurejesha na kusawazisha bao hilo Baada ya kufunga bao zuri na kauli uwanjani ikawa katana hilo tena sasa. Lakini baada ya marejeo na mapitio ya video ya Azam TV ambao ilikuwa inaonyesha goli hilo, ukweli ni kwamba lile lilikuwa ni goli halali, wala hakukuwa na faulu yoyote iliyochezewa ama iliyochezeka katika eneo lile. Mwamuzi wakati alikuwa sahihi, lakini alipindishwa kimaamuzi na line 1 ambaye ni kama alipindisha hivi sheria 17 za soka, lakini pia kama hakuwa sahihi sana, jicho lake ni sidhani kama lilikuwa linaona vizuri, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo pambano lilikuwa, namna ambavyo anakataa, pambano lilikuwa la heavyweight, lilikuwa la speed na goli lilikuwa halali, wachezaji wameshakwisha kwenda kushangilia, lakini yeye anaonyesha kukataa goli hilo ambalo lilikuwa goli halali. Yako unaweza ukawa na maoni pia tofauti na haya, au kama ndo haya pia unaweza ukayaandika kadiri utakavyoona yafaa kwa kile ambacho nadhania kwamba goli la Polisi Tanzania lilikuwa halali ama si halali, na kama si halali vigezo gani unavitumia kuweza kulitaja kama sio goli halali, na je nini ambacho line 1 ama line hawa ama linesmen wanataka kufanya kuweza kuacha kuwapotosha wale marefari wa eneo la katikati ambao mara nyingine wamekuwa na maamuzi sahihi, lakini kwa kuwasikiliza wasaidizi wao wamekuwa wakipotea na wenyewe pia kwenye reli. Yote hayo ni ambayo yamejiri kwenye mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro. Lakini pale Dar es Salaam ama hapa Dar es Salaam ni ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. Simba anafanikiwa kuibuka na ushindi wa tatu mfululizo akiwa ameshinda goli 1-0 iliyofungwa na Meddie Kagere akitimiza magoli 13, lakini pia wakijikita kileleni kwa alama 59 ambazo zimewaweka pale kileleni pia kwa kujiimarisha zaidi, lakini pia hao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Tusubiri michezo inayofuata itakuwa ya aina gani. Mchezo unaofuata wa Young Africans utakuwa dhidi ya Coastal Union Mkwakwani Tanga. Tutakuwa pia tunashuhudia mchezo wa aina yake kuweza kuona namna gani Coastal Union wanaweza kufanya marekebisho baada ya kufungwa na Ruvu Shooting mabao 2-1 ambao walikuwa wanacheza nao Ruvu Shooting. Lakini mara baada ya hapo pia unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuhakikisha kwamba unapata taarifa hizo, kuhakikisha kwamba una subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama na sahihi ya wale mnaopokea notification ama ujumbe tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Kubwa zaidi, hakikisha unaacha maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umeielewa taarifa hii na sio vinginevyo. Usitoke nje ya hicho ambacho nimekisema hapa. Langu jina mimi naitwa Kevin Novati, ndiye ambaye nimekuletea taarifa hii, na ziko taarifa nyingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri na kuchukua nafasi. Niko tayari pia kuweza kufahamisha kadiri ambavyo utakuwa uko tayari kuweza kuzipokea, nami nitakuwa kiungo kati ya taarifa zinazojiri na taarifa ambazo unastahili kuzipata kupitia dawati la Dream Sport na Dream Online TV.